Ziara ya Rais Kenyatta ikiingia siku ya tatu katika eneo la Sagana, mirindimo ya siasa iliendelea huku rais akionekana kuendeleza makali yake dhidi ya naibu wake William Ruto. Akikutana na makundi ya vijana, Rais Kenyatta alisema kuwa ni wakati wa vijana kuwezeshwa kibiashara na kikazi badala ya kuhadaiwa kupitia bahasha za hela chache, huku akimsuta naibu rais William Ruto kwa siasa zake za Wheelbarrow.
And as you comprise 70%, ni kumaanisha ya kwamba mzigo ule mkubwa ama gurudumu ile ambayo itakuwa ya muhimu kusukuma gari ambayo tunaiita Kenya mbele na kuhakikisha ya kwamba tutaweza tufike Canaan pamoja ni nyinyi.
Rais aliwataka vijana kuchangamka katika maamuzi yao ya kisiasa pasipo kupotoshwa na wanasiasa wenye nia ya kutumia kura zao kujifaidi kisiasa.
What this country requires is institutional change. It is a change of mindset. It is a change to liberate our people, their minds, to liberate them, to be able to be self-sufficient and independent. That is what the meaning of true independence is. Not to be dependents. And we cannot do that if we don't focus our minds.
We commit to remain united as the youth of Mount Kenya, following in the footsteps of our forefathers, and to speak with one voice at all times. We decree that we shall desist from divisive and toxic politics that threaten to fragment our unity as youth from Mount Kenya.
BBI sio ya kusaidia mtu yeyote kupata viti 2022. BBI ni ya kuleta mambo ya kusaidia vijana, maneno ya Youth Commission, youth wapate sauti, maneno ya tax holidays, youth waweze kufanya biashara na maneno ingine yenye iko hapo ya kusaidia vijana. Sisi hayo ndiyo tunataka.
Kuhusu ripoti ya BBI, rais alielezea kusikitishwa kwake na wanasiasa wanaoeneza uvumi kuwa mpango wa BBI ni wa kumsaidia Raila Odinga kuingia Ikulu ifikapo mwaka 2022.
Tusipokuwa pia na fikra za kujiuliza kesho hii itakuwaje, tumejipangaje, tumejitayarisha kwa njia gani, inaweza kuwa nchi ambayo itakuwa ya kilio ama nchi ambaye finally itaweza kuwa imejiondoa na imetoka kutoka shida ambazo tumeongea juu zazo for a long time.
Siku ya kesho, rais atafanya kikao na viongozi wa makanisa kuwahusisha katika mchakato wa BBI.